Hivyo vitu tuweze tukawapatia wale ambao wana uhitaji.
Wenye uhitaji.
Kila binadamu.
Ushaikutana na wale watu ambao ana nguo, hizi nguo unajua nimezichoka, hebu nichome moto mimi.
Unachoma baraka, wanasema kuchoma moto ni kuchoma baraka, eh?
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kuna watu ambao wana uhitaji,
Unafukuza baraka zako.
Unafukuza baraka ya.
na mara nyingi wanasema, na mara nyingi inakuwa kama kila binadamu ni daraja la binadamu mwingine katika kujipatia riziki yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nisha kusikia kitu kaa hiyo mwingine. Lakini somo
Kwa hivyo tusiwe selfish, tukakaa na vitu mpaka vikaharibika, tukafanya israfu.
Alafu unaenda unatupa.
Tukafanya israfu ya vyakula, israfu ya nguo, tukafanya israfu ya viatu. Unaenda unatupa, unachoma kama hivyo walivyosema Ami. Alafu kuna watu ambao maskini ya Mungu wanajifunika sulfate, wanajifunika maboksi, wana
Wana uhitaji. Yeah.
Maboksi.
uhitaji kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Ukitaka kujua, pita usiku wa manane maeneo kule mjini mjini, mabarazani pale unakuta watu
Utagundua.
Sio hata usiku, hata asubuhi.
wametandika maboksi, wamelala.
Pita sasa hivi utaona.
Ukipita sasa hivi utakutana na watu wamekaa, hawana chakula. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunashuhudia vitu kama hivi kwa wale ambao tunaendaga msikitini hata usiku kuswali mchana, unakutana na watu ambao wapo wana uhitaji. Na sio kama vipi wanaona kabisa msikitini labda ndo sehemu sahihi ambao wanaweza wakutana na watu tofauti tofauti wakawapatia, kwa sababu kule kuna mkusanyiko wa watu
Yeah.
Watu wengi.
tofauti tofauti. Kwa hivyo kama una chako jamani, mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tupo pia kwa Kwaresma kwa ndugu zetu wa Kristo. Leta vitu ambavyo unajua kabisa hauvihitaji. Leta tarehe 30, sisi tunaenda kutoa mkono wa Idi, tutakuwakilisha, na pale ambapo unatoa Mwenyezi Mungu atakuzidishia
Yeah. Na hilo
Yeah, amen.
zaidi na zaidi.
ndo lengo. Wasafi Media hatufanyi kama vile, yani tunafanya hii kwa sababu ya kwenda kuwashika mkono ndugu zetu wenye
Kabisa.
Yes, exactly.
uhitaji. Na unafahamu bana, Idi imekaa kwamba watu wavae vizuri, watu wale vizuri, wapendeze.
Watu wapendeze.
Kwa hiyo hilo hasa ndo lengo lake. Lakini pili, kupata hizi baraka.
Na si unajua kuna mwingine unajua kuna mwingine sio tu anaweza akaa labda na nguo ambazo hazivai ndani. Umezungumza vizuri kwamba Idi watu wanatamani wapendeze, waende kuswali na nini. Kuna wale wengine ambao let's say wana maduka yao. Unajua mtu ana maduka na mzigo umeshakaa hata miaka huko hapo ndani, hana sehemu ya kuwapeleka.
Wanafanyaga sale.
Badala ukafanyia sela ubao ukaufungia tu ndani, ni mara mia ukatoa hicho kitu kwa ajili ya kama
That's a powerful one.
Exactly.
Yeah, we're calling out maduka yote.
sadaka. Ukawafanya watu ambao hawana nguo ya kuvaa kwenye Eid wakaenda kuswalia.
Yeah.
Huwezi jua zile baraka ambazo au thawabu ambazo utazipata mara baada ya yule mtu kwenda tu na ile nguo yako kwenda kuswali. Si unanielewa?
Ni kweli. Na
Kwa sababu kuna watu wanakaga na mizigo, mtu amekaa nao yani ndani hata miezi mingapi, hajui ataupeleka wapi, hajui ataufanya nini, tayari kashaleta mzigo mpya
Yeah,
Yes.
dukani.
yeah.
Sasa ule mzigo instead of kwenda kufanya sales, sijui kwenda kutupa tu huko, ni bora ukaja ukawapa watu ambao wana
Ukaja
Ambapo unapata baraka, unapata
uhitaji.
zaidi na zaidi, zaidi na zaidi, zaidi na zaidi.
fadhila, unanielewa? Yani unapata zaidi. Na cha msingi ndo hicho. Mimi nadhani Ami pia ame raise a very good point. Hii iende kwa wafanyabiashara,
Yes.
Of course.
iende kwa mtu mmoja mmoja, iende kwa tunaita kila mtu. Yani hii haijalishi wewe unafanya nini. Long as una kitu ambacho unahisi unaweza ukachangia, kiwe chakula, iwe ni nguo, iwe ni kiatu, iwe ni chochote kile, godoro, sijui mablanketi, iwe ni jacket, chochote kile. Ila tu Wasafi Media hatuhitaji pesa.
Pesa.
Yeah, it's not about money.
Hiyo pesa ni bora we nenda kanunue kitu utuletee, na unaweza kaanza kutuletea kuanzia sasa hivi hapa na tutapokea.
Lakini pia hiyo that's a good point ya kununua pia.
Yeah.
Unaweza ukaamua kujitolea, unaweza sio hata na duka, lakini una uwezo Mwenyezi Mungu akakujalia ukanunua baadhi ya nguo na viatu kwa ajili ya watu ambao wana uhitaji siku ya Idi, nao wavae wapendeze.
Ukanunua tu pea kadhaa, wewe ukasema unatoa pea kadhaa. Yeah.
Sijui unaelewa, unaweza ukashona majuba watu waende wakaswalie. Hiyo kubwa sana.
Kubwa sana.
Yaani thawabu yake na malipo yake Mwenyezi Mungu ndo ambaye atakurejeshea.
Sasa tunawaita ndugu zetu wote tuweze kushiriki pamoja kwenye hii hapa kampeni ya mkono wa Eid, ama tunaita ndio hiyo kwenda kuwagusa wale ndugu zetu wenye uhitaji. Na usichukulie poa kitu ambacho unacho.
Yeah.
Unajua kitu ambacho unakichukulia poa kwa mwingine anakithamini sana na anakihitaji kuliko unavyofikiria.
Kina thamani.
Wewe kilete hivyo hivyo, Wasafi Media hapa ofisini kwetu utapokea na tutaenda kuwakilisha. Na tunafanya hili zoezi mwisho ni tarehe 30 kwa sababu inabidi kuweka mazingira vizuri, na tunakaribisha muda wote ule kuanzia leo mpaka tarehe 30
Ambao tarehe 30 itakuwa Jumapili, sio?
itakuwa
Itakuwa
Of
Jumapili.
ndio mwisho ya.
course.
Tuungane kwa pamoja jamani kutoa mkono wa Eid kwa zaidi ya familia 1000 za watu wenye uhitaji. Yes, katika kusherehekea sherehe za Eid, katika kumalizia kumi la mwisho wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi amua kumalizia kumi hili la mwisho ukiwa na kwa kurudisha kwa wale ambao wana uhitaji, kwa kusaidia watu, kwa sababu kumi hili la mwisho sisi Waislamu ndo kumi la mavuno. Yani ndo kumi ambalo yani unaenda kuvuna thawabu zako za kutosha.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo kipindi ndo hiki hapa, kitumie vyema kabisa ya.
Kipindi ndo hiki hapa. Mhm.
Wasafi Soap, usafi kama wote.